Asante sana Muntar Ngoma kwa simulizi ya taarifa hiyo. Na tukitoka Ruvuma sasa tuje visiwani Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameipongeza taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF kwa kazi inayoifanya kupitia sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu na uwekezaji kwa ajili ya kukuza ustawi wa jamii. Mwanahabari wetu Mwajikhair Kitwana anatueleza kwa undani zaidi.
Akizungumza na uongozi wa taasisi hiyo uliofika ofisini kwake Vuga kwa ajili ya kumpongeza kwa majukumu anayotekeleza katika kuwaletea wananchi maendeleo, Mheshimiwa Hemedi amesema malengo ya Zanzibar Maisha Bora Foundation yanajieleza wazi kuwa ni kutatua vikwazo vya wanajamii vinavyogusa maisha yao. Ametumia fursa hiyo kumpongeza mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Mama Mariam Mwinyi kwa kufikia malengo ya kuanzishwa taasisi hiyo kwa makundi yote yakiwemo wanafunzi, wanawake na wenye mahitaji maalumu.
Kitu ambacho Zanzibar Maisha Bora Foundation imekifanya kwa kweli ni kitu cha historia hapa Zanzibar. Niwe mwazi na niwe mkweli kabisa, ni kitu cha historia ambacho kinakwenda kuwagusa wananchi wote wa Zanzibar. Unapogusa suala la afya, unapogusa suala la elimu, unapogusa suala la uwezeshaji, hasa kina mama, unawagusa wanafunzi, unawagusa watoto, na watoto unaowagusa unawagusa watoto wa kike. Kwa kweli jamii yote unakuwa umeigusa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nataka niwathibitishie kwamba mimi nimekuwa mdau mzuri wa kufuatilia masuala haya.
Afisa mtendaji mkuu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Fatma Fungo amesema taasisi hiyo inaendelea na kampeni yake ya afya bora maisha bora yenye lengo la kutambua matatizo ya kiafya yanayowakabili wananchi wa Zanzibar.
Matokeo makubwa chanya, na Pemba imekuwa ikionyesha mwamko mkubwa sana katika kambi zote tumefanya. Tulianza ya kwanza tulipata watu kama 3,000, ya pili tukapata watu kama 5,000, ya Pemba ya tatu tukapata kama watu 9,000. Juzi tukafanya nyingine mkoa wa Kusini huku tukapata watu kama 4,000, na hivi sasa tunategemea kupata watu zaidi ya wale ambao tulikuwa tumewapangia 5,000.
Afisa mratibu wa huduma za afya wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Ibrahim Issa amesema uzinduzi wa kambi ya afya bora maisha bora unatarajiwa kufanyika katika viwanja vya hospitali ya vitongoji Pemba, ambapo wananchi watapata fursa ya kuchunguza afya zao kwa kufanya vipimo vya awali sambamba na kupatiwa ushauri.
Tunafanya upande wa masuala ya afya ya akili, kitu ambacho inaonekana ni changamoto. Pia tunakuwa tuna kona za vijana, lakini tunaenda mbali zaidi, tunaenda tunafanya minor surgeries, na ndio maana kambi zetu nyingi tunakuwa tunazifanya katika district hospitals, ili ikipatikana kesi ambayo inaweza ikafanyiwa surgery inafanyiwa pale pale.
Kambi ya tano ya afya bora maisha bora iliyoandaliwa na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inatarajia kuzinduliwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambapo madaktari bingwa wakisaidiana na wataalamu mbalimbali wa afya watatoa huduma. Mwaji Khairi Kitwana, ZBC.
Asante sana Mwaji Khair Kitwana kwa simulizi ya taarifa hiyo. Naam.